Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya mubashara kabisa kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa wakati huu tunazungumzia tamasha la kimataifa la sanaa la utamaduni. Ni tamasha la 38 linalofanyika mjini Bagamoyo. Mwaka 1981 ndipo tamasha hilo lilipoanza. Sasa limetimiza umri wa miaka 38. Katika tamasha hilo huwa panafanyika mambo mengi sana. Lakini ni mambo gani hayo yanafanyika katika tamasha hilo? Ninaye Dr. Herbert Makoe, yeye ni mkuu wa chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo. Ninaye hapa studio. Hali kadhalika ninaye Benjamin Mahimbali, yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano kutoka chuo hicho cha sanaa na utamaduni Bagamoyo. Karibuni sana. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Bagamoyo panasemaje dokta hivi sasa?
Bagamoyo kwema.
Bagamoyo ya sasa,
Maandalizi ya tamasha ndio yamepamba moto.
Maandalizi ya tamasha yamepamba moto.
Ni kweli.
Lakini Bagamoyo sasa sio ile ya zamani.
Sio ya zamani. Bagamoyo inabadilika bwana. Karibu kwenye tamasha ndio utaona Bagamoyo.
Kwa sababu tulikuwa
Watu wake na Bagamoyo wenyewe imebadilika.
Sawa, wakati kipindi hiyo tukija Bagamoyo tulikuwa tukishuhudia majengo ya kale, tamaduni za kale na historia ndio hivyo kule ya hata ya Ikulu ilikuwa kule.
Vipo, bado vipo na tunavienzi kweli. Majengo ya kale bado yapo. Tamaduni zetu za kale bado zipo. Lakini na usasa.
Nisikia mambo yale Sawa sawa, kwa sababu
Tunakwenda na mabadiliko, lakini majengo yetu, mji wetu ni wa kitalii. Mji wetu mkongwe.
Ndio.
Kwa mambo yetu
Nisikia yale majengo yale yanabomoka.
Yanabomoka, lakini pia
Yanakarabatiwa.
Yanakarabatiwa. Yanakarabatiwa. Njoka Ole ipo. Majengo ya kizamani yapo ya kihistoria. Ni mji wa kihistoria ule
Mji wa kihistoria. Lakini kwa muda uliokaa pale hivi sasa Bagamoyo inahitaji nini? Ukiwa kama mkuu wa chuo na umesomea mambo haya ya kitamaduni.
Inahitaji yote ambayo miji inahitaji. Miundombinu mizuri ambayo ukifika Bagamoyo inakwenda vizuri.
Sawa sawa.
Tuna bahari hapo, tuna mahoteli. Ni mji wa kitalii pia. Na ndio maana hata hili tamasha ambalo umelitaja hapo tunategemea kufunguliwa tarehe 19 na Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Litakuwa pale pale Bagamoyo kwenye Taasisi ya Sanaa na Utamaduni hapo. Na kama ulivyosema, unajua hili ndio tamasha kongwe
Kuliko matamasha yote
bwana, mwaka wa 38 huu. Maana yake ni tamasha la 38. Yeah.
Na umri mkubwa, umri wa miaka 30 na kitu.
Mkubwa. Mtu alishapata wajukuu.
Bwana Benjamin, tamasha hili la tofauti gani na matamasha mengine ambayo yameshawahi kufanyika, au tutaona mambo yale yale, vitu vile vile? Tamasha hili linakuja na upekee gani?
Tamasha hili lina utofauti kidogo na matamasha mengine na tofauti kubwa ni zile aina za sanaa ambazo zimekuwa zikifanyika. Matamasha mengi sana yamekuwa kama sio ya filamu tu, lengine basi linakuwa na mziki tu. Lakini tamasha letu ukiliangalia lina karibu aina zote za sanaa. Tunakuwepo na ngoma za asili, tunakuwepo na mziki, tunakuwepo na filamu, tunakuwepo na sarakasi, mazingaombwe. Yaani hiyo ndio tofauti ya sisi na matamasha mengine. Kwa hiyo varieties zile za sanaa zote ukija kwenye tamasha letu unakutana nazo. Kwa hiyo na kama wewe hujapenda basi aina hii ya sanaa, utapenda aina nyingine ya sanaa ambayo imekuwa kivutio kwa watazamaji wengi sana.
Kwa hivyo kwa mwaka huu tamasha la 38 lina tofauti gani na tamasha lililofanyika la 37?
La 37, okay, sawa. Tofauti kwanza ni kwenye ushiriki ya idadi ya vikundi na wasanii. Tamasha la 37 tulikuwa tuna jumla ya ushiriki wa vikundi 89. Lakini hapa mpaka leo tunavyoongea tuna jumla ya vikundi 103. Ambao ukiangalia hapo ni ongezeko kubwa sana na tamasha la lililopita. Lakini pia na hata ushiriki wa vikundi vya kimataifa. Tamasha lililopita tulikuwa tuna vikundi vya kimataifa 5 tu. Lakini la mwaka huu mpaka sasa tuna vikundi 13 vinatoka nchi tofauti tofauti. Tuna vikundi viwili vinatoka USA, tuna kikundi kimoja kinatoka Korea ya Kusini, Tuna vikundi vitano vinatoka Kenya, tuna kikundi kimoja kinatoka Zambia, kingine kinatoka Zimbabwe. Kwa hiyo ukiangalia pia ni tofauti, vikundi vingi sana. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda tamasha inazidi kuimprove na tunazidi kwenda mbali.
Dr. Makoe, ulikuwa unasemaje?
Labda niongezee hapo. Unajua mwaka huu pia tumeweka utaratibu fulani wa kuboresha zaidi. Kama alivyosema Jumatatu, yani tarehe 21 ya tamasha lenyewe, hiyo ni siku ya filamu tu. Maana yake tangu asubuhi kutakuwa na washa za filamu na jioni tutaonyesha filamu za kutoka, na hasa tunajikita kwa vyuo vinavyofundisha mambo ya filamu ili watu waje waone huko ndio kunakopikwa hao wanaokuja kwenye utengenezaji wa filamu.
Sawa.
Tutakuwa na filamu za wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, kuna Iamko Ilala na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, lakini na filamu za vijana wengine. Tunataka kuhamasisha vijana filamu hizo wanazotengeneza pia ziweze kuonekana. Kwa hiyo ni siku yenyewe, lakini pia siku ya nani, Jumapili hiyo tarehe 20, maanake tunafungua tarehe 19.
Ndio.
Tarehe 20 ni siku ya taarabu, mambo yetu ya mwambao. Hiyo ni usiku wa taarabu.
Usiku wa taarabu wenyewe wanaita.
Aha, unaona na pia tunasherekea siku hiyo tamasha la urithi wetu.
Sawa sawa.
Ili tamasha la Wizara ya Maliasili na Utalii.
Na utalii.
Siku hiyo ni usiku wa taarabu. Alafu Jumatano
Siku ya Jumapili ni siku ya taarabu.
taarabu. Alafu tarehe 22 ambayo ni Jumatano ni usiku wa muziki wa dansi. Msondo watakuwepo hapo Bagamoyo. Na siku zingine unaona. Lakini pia mwaka huu unajua kuna Tanzania tuna waandishi wa michezo ya kuigiza. Mwandishi maarufu sana mzee marehemu Kaduma, Godwin Kaduma, Zilaoneka. Mchezo wake utaonyeshwa kwenye tamasha letu, lakini pia kutakuwa na kumbukizi kuanzia asubuhi, watu watatoa mihadhara, kazi alizofanya. Nadhani itakuwa siku ya
Ijumaa.
Ijumaa.
Ijumaa tarehe 25.
Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo tunataka tumuenzi pia na tunataka kufanya huo utaratibu kila wakati tamasha letu tuwe tuna waenzi waandishi wetu, hasa waandishi wa tamthilia na waandishi wa nyimbo, watunzi wa nyimbo, lakini pia na waandishi wa miswada ya filamu, wazee wetu, unaona.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo litakuwa na mambo mengi, lakini pia samaki wa kuchoma watakuwepo. Si Bagamoyo, tuko pwani.
Vitu vingi vitakuwa viko pale.
Vingi.
Sawa sawa. Sasa pamekuwepo na matamasha haya yanafanyika. Kuna tamasha la Jama Fest ambalo limefanyika mwezi uliopita nafikiri. Kuna tamasha la urithi na vitu kama hivyo.
Yeah, mwezi uliopita.
Unadhani kwa nini haya matamasha yanafanyika? Yana umuhimu gani katika jamii?
Matamasha haya yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu unajua ndio sehemu ambayo tasnia ya utamaduni na sanaa wahusika wanapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Lakini pia ni kutangaza utamaduni wetu, kwa sababu haya matamasha yanaleta pamoja Watanzania kuonyesha utamaduni wao, kusherekea utamaduni wao na sanaa zao, lakini pia na majirani zetu kutoka nchi za nje. Umesikia kama alivyosema Mahimbali hapa. Kuna uwakilishi mkubwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao watakuwepo, lakini kusini mwa Afrika kutakuwa Zambia, Zimbabwe, nadhani Afrika ya Kusini kutakuwa na Marekani, Asia watakuwepo na Ulaya. Sasa ni majukwaa ambayo yanaleta tamaduni mbalimbali pamoja kuja kusherekea urithi mkubwa ambao tunao kwenye jamii zetu. Lakini pia ni biashara kwa sababu hawa watakao kuja kutoka ng'ambo, wakija kwenye mji wetu, wakija kwenye nchi yetu, watu wenye mahoteli watapata wageni, wenye vyakula vyao mpaka chini huko mamalishe.
Utapata wageni.
Unaona, kwa hiyo ni biashara, lakini pia ni sehemu ya kuenzi utamaduni wetu, kujisikia kwamba tuna utamaduni wetu mzuri na kuionyesha dunia kwamba pia tuna utamaduni wetu, tuna sanaa zetu nzuri ambazo zinaweza kututangaza sisi kama taifa, lakini pia kutuletea kipato kama taifa, lakini pia kwa watu mmoja mmoja, hasa vijana ambao ndio washiriki wakubwa. Unajua kwenye sanaa na utamaduni ukiangalia 90% ya washiriki ni vijana. Ndio wanakopata ajira kubwa. Mziki umeajiri vijana wengi sana.
Sawa sawa.
Filamu hizi zimeajiri vijana wengi sana, michezo ya kuigiza, unaona, sanaa za ufundi kwa sababu pia zitakuwepo, uchoraji, uchongaji, vyote hivyo. Kwa hiyo ni industry kubwa sana ambayo sasa inatakiwa pia ipewe nafasi ya kuoneshwa kama tunavyofanya maonyesho ya Sabasaba ya biashara. Sasa huku nako hizi ni platform, na ndio maana ya matamasha. Si tungependa wengine kwamba tuwe na msimu kabisa wa matamasha. Mfano kuanzia mwezi wa 6 labda mpaka mwezi wa 11.
Ni matamasha.
Kwamba mtu yoyote duniani aliko anajua kwamba nikienda Tanzania mwezi wa 6 kuna tamasha fulani, wa 7 kuna matamasha, wa 8, wa 9, wa 10.
Kwamba matamasha yaingie kwenye kalenda za dunia.
Kalenda za
kwamba pakiwa tarehe hii kuanzia tarehe fulani mpaka mwezi fulani ni matamasha.
kuna tamasha
Sawa sawa.
Yeah. Na mji wetu wa Bagamoyo tungependa pia uwe ni mji wa matamasha pia, umekaa vizuri.
Lakini
Wewe unafahamu. Miundo mbinu, lakini pia kuna kila kitu.
Kuna historia za kale.
Unaweza Anataka hata kuogelea kaogelea.
Sawa sawa dokta. Kuna hali hii ya tamaduni zetu sasa kuingiliwa na kuathiriwa. Unafikiri ulimwengu wa sasa unavyokwenda, tunaposema ulimwengu wa sayansi na teknolojia, umeathiri kwa namna gani tamaduni zetu?
Umeathiri kwa sababu kuna chanya na hasi. Lakini mimi nikiangalia chanya ni kubwa zaidi. Unajua binadamu, tangu binadamu walivyoanza kuishi pamoja, athari zimekuwepo, na ndio maana kuna kubadilishana tamaduni. Unakopa kwa mwenzio kilichokuwa kizuri unaweka kwako, naye anakopa kwake. Ndio kukua kwa jamii za binadamu. Kwa hiyo haya matamasha, na ndio maana tunahimiza haya matamasha kwa sababu pia yanatusaidia kujitambua, lakini pia kuonesha kwamba tuna vya kwetu vizuri, lakini kuangalia na vyenzetu. Kwa sababu wanasema binadamu lazima uangalie wenzio wanafanyaje. Ukiona kitu kizuri unakopa unaleta kwako. Kibaya kama kipo unamwachia mwenyewe. Sasa haya matamasha pia kama alivyosema Bwana Benjamin, tuna makongamano pia. Sasa haya makongamano pia yanatusaidia kujadili mambo kama hilo ulilosema. Athari na nini tufanye ili kuendelea kuboresha tamaduni zetu, kuboresha sanaa zetu. Kwa kuangalia wenzetu wanafanya nini na kuangalia sisi kama jamii tunahitaji nini. Kwa sababu sanaa inaongelea jamii, kujitafakari kwa kutumia sanaa, mchango wa sanaa. Kwa hiyo kuna wataalamu watakuja pia kuongea na vijana, kuwaelezea ni sanaa zipi wanatakiwa wafanye na kwa nini. Na kama tunasema pia biashara, sanaa ni biashara, ni ajira. Tuweje sasa ili kweli iwe biashara na nini? Kwa sababu tunasikia kuna shida, mara msanii kafungiwa, sijui kaimba isivyo.
Ndiyo.
Lakini kwa kutumia haya matamasha yetu kama tamasha hili la sanaa na utamaduni Bagamoyo ambalo litazinduliwa tarehe 19, pia mambo haya yataongelewa. Ni nini tunataka tufanye kwenye sanaa ili sanaa iwe nzuri, na sanaa ikiwa nzuri maana yake itapendwa na watu. Ikipendwa na watu maana yake utauza sanaa yako. Ukishauza sanaa yako maana yake ajira yako nzuri, kwa hiyo utaona faida ya kufanya sanaa. Kwa hiyo haya yote tutaleta wabobezi kutoka humu nchini kwetu, lakini na wengine huko nje wanafanyaje, ili pamoja na kufanya sanaa zetu kwenye jukwaa usiku tutakuwa na maonyesho mengi tu, lakini pia tutapata muda wa kuongea.
Sawa sawa.
Wanatasnia, tunataka kwenda wapi, tunatoka wapi, tuko wapi, changamoto ni nini, tufanye nini.
Sawa sawa. Nitakuja kwako Dr. Makoe ili uniambie sasa kitu gani sisi kama Watanzania, kama utamaduni wetu kinachotutambulisha katika mataifa ya nje. Utakuja utueleze haya. Lakini bwana Benjamin, mada kuu ya itakayozungumzwa katika tamasha hili imejibeba katika misingi gani?
Misingi tunazungumzia jinsi ya kuweza kuifanya sanaa kama ajira. Na manake tuna kauli mbiu ambayo inasema sanaa na utamaduni ajira yangu.
Sanaa na utamaduni ajira yangu.
Yes. Sasa ni lengo ni kama alivyosema mkuu hapa, vijana wengi sana wameingia kwenye mambo ya sanaa. Sasa tunataka kwanza tuweze kuwafundisha kupitia hayo makongamano, ni kuona kwa namna gani wanaweza kaitumia hii sanaa kama ajira yao, ambayo ni imekuwa changamoto kubwa kwa vijana wengi sana. Sasa kupitia kwa haya matamasha na makongamano, watu sasa wataona umuhimu, kumbe sanaa inaweza kuwa mtu ni ajira yake kabisa na akaitegemea kwenye kuendesha maisha yake.
Sawa sawa.
Ndio.
Vizuri Benjamin umesema, lakini Dr. Makoe nimekugusia vile. Sisi wa Tanzania tunapokwenda nje, nini kinachotutambulisha? Tamaduni gani ambayo inatutambulisha?
Tuna vingi sana sisi wa Tanzania. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho watu tunasema sana. Sisi wa Tanzania tuna lugha moja inayotuunganisha.
Lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili.
Tunatambulika kwa lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili. Sasa lugha ya Kiswahili maana yake inaingia kwenye mambo mengi. Ukisikiliza muziki wa Tanzania, kuna lugha ya Kiswahili, si ndio? Na tamaduni zetu zingine. Ukiangalia filamu za Kitanzania, tuna lugha yetu ya Kiswahili. Tunajitahidi kuwatafsiria na wengine waelewe. Lakini ikiwekwa tu pale mtu yote anajua hii ni ya Watanzania. Lakini pia ukimsikiliza Mtanzania anavyoongea, hata kile Kiswahili chako unajua huyu ni Mtanzania.
Mtanzania.
Umefahamu? Kwa hiyo tuna Umeona?
Wanasema huyu katoka Afrika Mashariki.
Kwa hiyo huo nimetoa mfano tu, lakini tuna vitu vyetu vingi ambavyo vinatutambulisha. Ukiangalia tuna vyakula vyetu wa Tanzania ambavyo vinatutambulisha, lakini tuna vitu vyetu vingine vinavyotutambulisha. Watu wanasema hatuna hata kuvaa. Unaweza kupita ukakutana na Mtanzania ukasema huyu hichi kitenge, hii kanga ni ya Tanzania hii. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo yanatutambulisha sisi kama Watanzania. Hata tunapoenda kufanya sanaa zetu, unafahamu hii sanaa, unajua hii ni ya Tanzania.
Sasa.
Kuna utamaduni huu wa Watanzania. Ukiona Watanzania wanaongea wamekaa wawili watatu pale nje kule, unajua hao ni Watanzania. Hata wanavyoagiza tu chakula, wakifika kwenye hotel, ingawaje wanatusema, wanasema si tafadhali niletee chakula.
Kwa ule upole na ukarimu. Naomba.
Ndio Tanzania wenyewe, kwa sababu utamaduni unatengenezwa.
Ndio.
Hauwezi kukaa darasani ukaanza kuandika kutengeneza utamaduni. Utamaduni unajitengeneza wenyewe kutokana na kutoka kwenye jamii ndogo ndogo, lakini na mwelekeo mzima wa jamii ya Watanzania. Kwa hiyo hata ukija kwenye tamasha letu hili tutakalofanya, utaona, utajua hawa ni Watanzania.
Ndio. Hawa ni Watanzania.
Utajua hawa ni Watanzania wanavyofanya maonyesho kwenye makongamano yao, vyakula vyao. Ukija Bagamoyo utaona. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wakati mwingine hatuyaoni kwa sababu ni sisi tunayafanya wenyewe. Lakini kwa mtu ambaye sio Mtanzania akikutana na Watanzania atajua hawa ni Watanzania kwa jinsi tunavyoishi pamoja. Unasikia sisi, mimi nimekutana na wewe hapa, sijakuuliza hata umetoka mkoa gani au sio? Lakini tumesalimiana, tuko hapa wote. Umefahamu?
Mambo yanakwenda.
Yanakwenda. Tunaongea. Kwa hiyo tuna mambo yetu makubwa ambayo nadhani na ndio yanayosisitizwa.
Sawa sawa.
Na ndio hayo tutaongea hata na vijana wetu kwamba hata kwenye sanaa zetu tuyakumbuke hayo. Hatutukanani sisi. Hata kwenye sanaa zetu hatutegemei mtu kumtukana mtu mwingine. Unaona, kumkashifu mtu mwingine. Ndio Tanzania wenyewe.
Bwana Benjamin amesema kwamba mada ni sanaa ni ajira, ndio ambalo litakalozungumzwa.
Sanaa na utamaduni ni ajira.
Lakini sanaa na utamaduni ni ajira.
Ni ajira.
Kwa hivyo inahitajika swala la elimu hapo liingie. Lakini vijana wengi wanaonekana sasa hivi kukimbilia sana kwenye sanaa, na wengi wakiamini kwamba ni kivipaji sijui ni nini wakichangamkia, lakini misingi gani inakosekana ili hii sanaa iwe ajira kweli kweli na isiwe kama burudani?
Nadhani umelisema, na ndio maana Taasisi ya Sanaa na Utamaduni ipo. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba kila binadamu anazaliwa na kipaji.
Ana kipaji chake ndio.
Kwa hiyo sisi tunaangalia wenye vipaji vya sanaa. Tunasema ukiwa na kipaji maana yake ukikuze. Ndio maana sisi tunatoa mafunzo pale kwetu. Tunatoa mafunzo ya mwaka mmoja ya stashahada, certificate, cheti, lakini pia na diploma. Si tunachofanya, mtu ana kipaji chake, lakini sasa sisi hichi kipaji tunakiongezea sasa ili kwanza ajitambue kipaji chake, lakini aone thamani yake, na hicho kitu anachotaka kufanya sasa akifanye kwa utaratibu ambao sasa ni ajira, sio vicheke, sio utani utani, ni ajira, ni maisha.
Ndio.
Unaona, kama unafanya mziki, maana yake wewe umeamua hiyo ni ajira yako. Sasa kama ni ajira yako, basi ongeza maarifa, kwa sababu kwa nini, mbona fani zingine wanakwenda kusoma? Hivi unajua kuwa mtu mwingine anaweza wanazaliwa na kipaji cha kuwa daktari au sio? Lakini hawezi kubaki nyumbani akasema mimi kwa kweli na kipaji cha udaktari nabaki nyumbani. Lazima ukakikuza. Tunasema kipaji kinanolewa.
Kwa njia mbalimbali, kwenda kwenye mafunzo kama hayo ya muda mrefu kama kwetu, lakini pia hata kwa kujifunza kutoka kwa manguli. Unajua kuna mtu mwingine anakuambia mimi nimezaliwa na kipaji, kwa hiyo kiko kwenye damu, napiga gitaa. Lakini huwa sio wa kweli watu. Lazima ukifuatilia kuna sehemu hilo gitaa alijifunza.
Anajifunza.
Sasa watu tunasahau, tunafikiria lazima kujifunza ni darasani tu. Darasani sawa inatakiwa, lakini kila binadamu huwa anajifunza kitu kutoka kwa wengine kwa njia ya kuangalia au kujaribishia mwenyewe na nini. Kwa hiyo sisi tunasema, sisi kama taasisi ya sanaa na utamaduni tunashauri sana sana vijana wenye vipaji wanaopenda sanaa waje kwetu hapa, waje wasome.
Sasa taasisi ya sanaa ndio wasome.
Pia tuna kozi fupi fupi za miezi miwili mitatu, mtu anataka kujifunza tu kupiga gitaa, labda kuimba, umeona, au kutunga nyimbo, aje miezi miwili mitatu. Lakini kuna wale wanaotaka kukaa mwaka mzima apate cheti. Na masomo yetu yana ithibati ya NACTE. Kwa hiyo mtu anaweza kuomba kuja kusoma mwaka waliomaliza form 4 na wana pasi 4, angalau 4, wanakuja kufanya cheti mwaka mmoja.
Sasa hiyo dhana ya kipaji tu, mtu anakimbizana na kipaji bila kupata elimu ya namna inatoka wapi?
Inatoka, kuna mambo mengi. Kwanza mtu kutopata nafasi. Lakini pili mtu kutofahamu. Na ndio maana sasa unaona unahangaika, mara ukimbizwa huku, mara umefungiwa huku, mara imekuaje, mara unazunguka tu unatafuta mfadhili, hujui. Si ulishaona msanii ameshikilia nini CD yake anauza kwenye baa. Sasa huoni kwamba hiyo ni shida? Kwa sababu wewe msanii, natoa mfano tu, wewe utunge wimbo, uingie studio, uimbe, hapo tena utoke ukamate CD uanze kutembeza kwenye baa. Hicho kipaji cha kuuza umekipata wapi? Kwa sababu kuuza nacho ni kipaji, si ndio? Wewe una kipaji cha sanaa, waachie wauze watu wengine. Lakini hiyo ndio tunasema sasa kuelimishana kwenye elimu, ujue kwamba wewe ukiwa msanii basi wewe fanya kazi yako ya sanaa, wape watafuta watu wengine wakuuzie kazi yako, kwa sababu na wao wamesomea kazi ya kuuza, watauza kuliko wewe, unaona. Lakini haya yote yanatokana na nini? Na kuelimishana, uelewa, unaona kwamba hii ni ajira. Sasa kama ni ajira, lazima tuweke utaratibu mzuri ambao kila mtu atavuna na kufaidika na maana yake wewe unafahamu kuna malalamiko mengi sana wasanii kuibiwa.
Sawa sawa.
Lakini ukienda huko bahati mbaya unaweza kukuta alisaini mkataba. Unamwambia si saini yako, yeye bwana nilisaini. Lakini unaambia wewe unafahamu haya mambo ya mikataba, sijui chochote, hii lugha iliyotumika sijui. Unaona? Sasa hapo ndio shida inapoanzia. Lakini huyu angekuwa ameelimishwa na akasaidiwa.
Ndiyo.
Kuna watu wanaojua hii mikataba, si ndio? Mimi naye tunaweza tusijue mikataba, au sio?
Ndiko.
Lakini tukitaka kuingia mkataba lazima tuwatafute wanaojua mikataba, au sio?
Watu wanasoma.
Watu elimishe ya maneno yanasema nini?
Yasije
Kumeandikwa nini
yakakufunga baadaye.
Au yakakupunja ukasema umeibiwa.
Umeibiwa.
Unaona? Sasa hayo yote ndio maana tunasema nani, swali lako uliouliza kwamba hii ya kusema tu kipaji kinatosha inatoka wapi? Inatoka kwenye watu hasa vijana kutopata nafasi ya kuelimishwa vizuri. Na ndio maana saizi tunafurahi taasisi nyingi zimejitokeza. Kuna Baraza la Sanaa la Taifa linafanya kazi kubwa ya kuitisha makongamano. Lakini na sisi kwenye matamasha na taasisi zetu, haya matamasha tunayofanya, ndio maana tunasema haya matamasha pia tunawasha mbalimbali. Mfano tamasha letu tutaongelea pia mambo ya nani ya copyright, ambayo ni muhimu, tutaongelea. Sasa yote hayo ukiangalia yanasaidia kuwafanya vijana waone kwamba ukiwa na kipaji ni vizuri sana, Mungu amekupa kipaji, lakini hebu kikuze na ndio utapata faida yake, utaona faida ya kipaji chako. Yeah.
Bwana Benjamin, hivi mwitiko ukoje kwa vijana wengi kuja katika kujifunza hii sanaa katika chuo cha kimataifa cha utamaduni huko Bagamoyo? Mwitiko ukoje hasa kwa vijana kujifunza hasa Hiyo sanaa yenyewe?
Mwitikio umekuwa mkubwa sana na ukiangalia hata historia ya chuo chetu, miaka ya nyuma kidogo ilikuwa ina enroll watu wachache sana, lakini kwa miaka 5 10 iliyopita namba ya watu kuhamasika kuja kusoma masomo ya sanaa imekuwa kubwa sana. Na ukiangalia hata saizi tuna wanachuo tunategemea leo Jumatatu tarehe 15 wanaanza kufika, idadi yao imezidi hata wale waliokuwa wameripoti mwaka jana, na waliokuja mwaka jana nao idadi yao imezidi hata wale waliokuja mwaka juzi.
Sawa
Kwa hiyo kadri miaka inavyoenda, hamasa kwa vijana imekuwa kubwa, na vijana wameshaona kwa kupitia sanaa tunaweza tukaendesha maisha yetu vizuri. Kwa hiyo tunashukuru pia na serikali kupigania watu waingie rasmi kwenye hizi tasnia za sanaa.
sawa sawa.
Imekuwa ni hamasa ambayo inasaidia hata sana sisi chuo chetu pale kupata vijana wengi.
Serikali kupitia Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni imekuja na mpango wa kukusanya maoni, nafikiri wapo katika mchakato wa kukusanya maoni ili kuzifanya hizi taasisi ambazo zinashughulika na mambo ya sanaa na michezo na vitu kama hivyo kuwa kitu kimoja. Hiyo kwenu kama chuo mnaichukuliaje hatua hiyo ya serikali iliyokuja nayo, Dokta?
Hatua ni, unajua kila kitu tunaifahamu na sisi tumetoa maoni yetu ambayo nadhani sio vizuri kuyajadili hapa kwa sababu bado yako kwenye mchakato, lakini sisi tunasema kila linalofanyika linakuwa na nia njema tu, na ndio maana yanatafutwa maoni.
Kwanza mnaifahamu hiyo? Ndio.
Sasa maoni maanake itawezekana au haitawezekana au ifanyike muundo gani? Nadhani mi nafikiri kwa mtazamo wangu serikali imefanya vizuri tu kwa sababu wadau ndio watatoa maoni yao na kusema hivi vyombo vikaeje, kwa sababu vyombo vimetengenezwa na serikali ili viweze kusaidia tasnia, viweze kusaidia wasanii kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo hata huu mchakato unaoendelea na wenyewe una nia njema tu. Kwa hiyo tunasubiri nia yake ni kuboresha ili viweze kusaidia zaidi kukuza hii tasnia ya sanaa.
Nia yake ni nini hasa?
Unajua tasnia ya sanaa saizi inakuwa sana na kwenye uchumi wetu ina mchango mkubwa sana. Imeanza kuonekana ina mchango mkubwa. Sasa hivi vyombo vimekuwepo muda mrefu. Nadhani sasa tuna Baraza la Sanaa la Utamaduni, tuna Bodi ya Filamu.
Tuna COSOTA, tuna BASATA.
Nadhani hivi tatu ndio vinaongelewa.
Kwa hiyo vitakuja kuungana viwe kitu kimoja.
Sasa nadhani nia ni hiyo, lakini sasa hiyo nia hatuwezi kuisema sana kwa sababu sasa imeletwa sasa kwa wadau, huu mchakato uangaliwe, watoe maoni yao kwamba iweje, tuwe na vyombo hivi vikoje, unaona.
Bado uko katika mchakato. Watoe maoni yao sawa sawa.
Kwa hiyo maoni mbalimbali yanakusanywa, lakini kama nilivyosema, nadhani kwa nia njema tu, kwa sababu hata vilipotengenezwa serikali ilifanya vizuri sana kwa sababu iliziangalia tasnia za sanaa na kuzipa umuhimu wake, ndio maana hivi vyombo vikaundwa. Lakini nadhani ni wakati mwafaka kuviangalia upya tena kwa sababu vimekuwa na muda mrefu. Chombo chochote kishakuwa na muda mrefu cha kiutendaji, kwa sababu hata tasnia zenyewe zinabadilika sana.
Lazima
Sanaa iliyofanyika miaka ya 80, changamoto zilipokuwepo miaka hiyo, leo ni kitu tofauti.
sio sahihi.
Kwa hiyo nadhani ni jambo jema tu ambalo linafanyika na tunategemea mbele ya safari kutakuwa na mafanikio makubwa sana.
Tofauti na mafunzo ambayo mnayatoa katika chuo cha sanaa na chuo cha utamaduni na sanaa Bagamoyo, mchango gani mwingine ambao mnaotoa kwa wasanii ambao wako hapa nchini
Wasanii kwanza, ukiachilia mafunzo moja, hili tamasha tunatoa nafasi kwa wasanii mbalimbali kama alivyosema vikundi 100 na wapate nafasi na wao kuja kuonyesha sanaa zao. Moja kwanza na wenyewe wanapata nafasi ya kujitangaza, si unajua tena, lakini pia wanapata nafasi ya kujifunza kwa wengine, kwa sababu wiki nzima maana yake naye ataona wenzangu wanafanyaje, anaweza akaboresha. Lakini pia wanapata nafasi ya kupata mawasiliano na wengine wa ndani ya nchi na nje ya nchi.
na nje ya nchi?
Unajua sanaa nazo, ukiwa msanii lazima ufahamiane na wenzio waliokuwa wengi ndani ya nchi na nje. Kwanza upate mialiko ya kwenda kuonesha, lakini pia na kualika wao, lakini pia na mashirikiano. Unajua kwenye sanaa si unasikia tunasema kolabo. Sasa wewe huwezi kuwa na kolabo kwenye muziki wako bila kufahamiana.
Ushirikiano.
Kwenye sisi kwenye industry tunatumia kolabo, au sio? Lazima uwe na unafahamiana na wengine, lakini unafahamiana nao vipi? Si kwa kuandika, sio kwa kuandika barua, wakuwaone kazi yako, wakuone na wewe waone.
Wakuone, ndio.
Unasema baada ya hapo, kwa sababu tamasha si maonesho tu, tamasha hata mazungumzo, watu kujenga urafiki, unaona. Kwa hiyo unasema bwana, mimi nimeona kazi yako nzuri, je, twaweza kufanya Pamoja.
Pamoja.
Lakini hiyo nafasi ungekuwa tu huko Mbeya huko au Mwanza au kwetu Sengerema huko usingeweza kuipata. Lakini pale unaongea ana kwa ana, umeona kazi yako, ameona kazi yako. Unaona. Kwa hiyo sisi ndio maana hili tamasha tunajitahidi kila mwaka liwepo. Leo ni mwaka wa 38.
Mwaka 38.
Kwa sababu faida kubwa tunaziona. Na ndio maana unaona wasanii mbalimbali wanajilipia wenyewe kutoka Kigoma, kutoka Mwanza, kutoka Bukoba, kutoka kuja kwetu hapo, kutoka Kenya kuja hapo, kwa sababu wameshaona faida za matamasha na nini. Hilo moja. Lakini la pili, faida moja hapo ukiacha mafunzo, lakini la pili pia tunafanya utafiti mbalimbali kama taasisi ya mafunzo.
Ndiyo.
Sasa hizi tafiti kwenye washa hizi tunapokutana ndio zinatolewa kwa maeneo mbalimbali, biashara za sanaa, mahusiano, matamasha, ili watu kuendelea pia kupata taarifa ambazo zinazohusiana na ukuaji wa tasnia ya sanaa na utamaduni.
Wow.
Lakini pia mwisho sisi pia huwa tunaenda kutoa mafunzo outreach huko waliko wasanii. Walimu wetu wanakwenda na wanafunzi wetu kufanya kazi nao wanaohitaji kuboreshewa. Mfano sisi wanamuziki vijana wa Bagamoyo, kabla ya tamasha huwa tunawaalika kama wiki mbili kuja pale kufanya mazoezi ili watakapoonesha kwenye tamasha angalau wawe wamepata.
Sawa sawa.
Tuna studio pia. Sisi studio yetu tunawakaribisha wasanii kuja kurekodi.
Waje kurekodi, waje kufanya. Lakini huwa mnafanya tathmini, Benjamin, mnafanya tathmini ya matamasha haya baada ya kumalizika na kubaini kwamba nini ambacho kimesaidia, nini ambacho kimeonyesha mapungufu, faida gani imepatikana katika tamasha hili, hasara gani imepatikana na nini ambacho mnapaswa kufanya.
Yaani kufanya tathmini kwetu ndio imekuwa faida kubwa sana. Huu mwendelezo wa matamasha kutoka la kwanza mpaka leo tumefikia la 38 ni matokeo ya kufanya zile tathmini.
38.
Tathmini ni jambo la muhimu sana, na tathmini itaweza kukufanya wewe ujue wapi umefanya vizuri, wapi ulikwama. Na kama kuna sehemu basi uliweza kukwama, unaangalia ni kwa namna gani uweze kuboresha. Sisi kama ambavyo nilikuwa nimesema hapo awali, mwaka jana tulikuwa tuna vikundi vichache, vikundi vitano vya kimataifa. Lakini pia tuliweza kukaa kuona ni kwa nini. Sasa kwa changamoto ambayo ilijitokeza mwaka jana, ndio leo tunajivunia tuna karibu vikundi 13 vya kimataifa. Vile vile pia ilivyo na kwa vikundi vya ndani. Kwa tathmini ni jambo la muhimu sana, hasa kwenye haya matamasha ambayo yanafanyika. Ushiriki wa wageni, ushiriki wa wasanii, wadau wengine kwa sanaa imekuwaje. Na lakini pia hiyo tathmini tunaifanya sisi kwanza kama TASUBA ambao ni organizer wa hilo tamasha, lakini huwa tunaalika na wadau wengine nje ya TASUBA. Kuna watu wanakuja kuhudhuria kwenye tamasha, lakini pia kuna wadau wengine wa sanaa tu kwa ujumla. Kwa hao pia tunawaalika na wao wanakuja kutupa mawazo, wameona nini na wamejifunza nini kupitia tamasha letu. Pia wanatushauri kama kuna sehemu tulikuwa tumekosea, wanatushauri kwa matamasha yanayokuja basi muweze kufanya hivi hivi hivi. Ndio mpaka leo tunajivunia tunaenda kufanya tamasha la 38.
Tamasha la 38. Sawa. Tunakwenda hivyo. Mwalimu, hivi nikuulize jambo moja ambalo naona kwetu hapa linatupa shida sana. Na sijui kama wewe nyie kama chuo cha sanaa mnaliona hivi. Hii sanaa yetu ya majukwaa ya vichekesho kwetu hapa inaonekana haishiki kwa kasi sana kama nchi nyingine za jirani. Shida ni nini?
Shida nadhani hapana shida. Labda niseme hivi, wenzetu na sisi imeanza kushika nafasi.
Imeshaanza kushika.
Wenzetu walitangulia. Huo ndio ukweli. Na sanaa hizi huwa zinaenda pole pole kwa sababu ni utamaduni. Utamaduni huwa unaingia pole pole, unabadilika pole pole. Lakini ukiangalia mwelekeo na sisi imeanza kupamba moto. Imechelewa kidogo. Mimi nakumbuka miaka hiyo wakati nasoma nani University of Ghana. Nilishangaa sana nilivyofika kwa sababu wao vichekesho ilikuwa ikifika Jumamosi ile National Theatre imejaa. Ni vichekesho tu vya kwao. Na watu wanajulikana, watu wanaenda, wafadhili sponsors wengi.
Ni utamaduni ambao walianza zamani, unaona. Sasa taratibu na sisi umekuja kwa sababu kuna vijana ambao wamegundua wana kipaji cha kufanya vichekesho, hizi comedy, si ndio unazosema hizo?
Zilikuwepo, najua zilikuwepo, lakini hazikuwa rasmi.
Zilikuwepo lakini hazikuwa rasmi, zilikuwa za nani, za majukwani. Sasa sasa zimehamia kwenye runinga. Unaona. Lakini ukiangalia zinakuwa, kwa sababu sasa hizi ukiuliza watu wameshaanza kuwafahamu. Ukiuliza kina yani wale wachekeshaji saizi wameshaanza kujulikana kwamba fulani ni mchekeshaji, na kunapokuwa na shughuli, kunapokuwa na show anaalikwa. Sasa hii ni taratibu. Unajua mfano kwenye nani television zetu haina hata miaka mitatu minne, si ndio? Hizi zenyewe hasa ilikuwa tu ni sehemu na ilianza taratibu.
Ndio.
Hem, kumbuka kwenye bar mtu alikuwa anakuja ameweka kitambi, amepaka na nani huko, ndio ulikuwa mwanzo taratibu huko. Sasa saa hizi imekuwa, nadhani wale wameacha au wamebadilisha. Kwa hiyo ni utamaduni ambao taratibu unaanza kukua. Na nadhani bahati mbaya hatakuwa kwenye tamaduni zetu sisi wa Tanzania haikuwepo sana hii ya vichekesho, lakini inakuwa na kuna vijana ambao wanaonyesha kipaji hicho, na sisi kwetu imerudi, tunaulizana kwenye mitaala yetu ipo.
Sawa sawa.
Nadhani hilo swali tumeanza kuulizana hata sisi kwamba hii sanaa sasa inakuja,
Tunaiwekaje kwenye mitaala?
tunaiwekaje kwenye mitaala? Na tutaiweka.
Haipo kwenye mitaala hivi sasa.
Ipo lakini tofauti kidogo. Ipo tunasema comedy, lakini sasa sisi ni upande sana wa jukwaa, michezo ya kichekesho comedy, lakini haijaingia sana kwenye upande wa nani comedy za kwenye runinga, kwenye television. Lakini tunaiona sisi inakuwa, kwa sababu unajua sisi kila baada ya miaka 3 huwa tunafanya review ya mitaala yetu.
Mitaala.
Mfano mwaka huu tumefanya review na kuna mitaala mipya ambayo tunaanza. Tunategemea mwakani itaanza. Kwa hiyo hayo mambo ndio tunaangalia wadau wanahitaji nini, kwa sababu sisi mitaala yetu huwa tunaangalia mahitaji ya soko.
Mahitaji ya soko.
Kuna vitu gani new trends, kuna vitu gani vinakuja vipya, tuviwekee utaratibu mzuri upi ili sasa watu waweze kujifunza vizuri na kupata maelekezo mazuri, kwa sababu wataalamu wapo
Wataalamu wapo wa kutosha.
wa kufundisha hayo mambo. Kwa hiyo hilo swala linakuwa kiangalia linaongezeka kila unakokwenda linaongezeka. Wengine si unaona mpaka wanafanya ni vichekesho, lakini unaona mtu amejibadilisha, amekuwa kama Mheshimiwa Rais, mpaka na sauti, mpaka na kuvaa, na yeye anaongezea sasa na manjonjo yake. Kwa hiyo ni kitu kinakuwa
Kwa hiyo sasa mmeona iko haja ya kuweka kwenye mitaala ili mtu wakati anaigiza hivyo awe na elimu ya kutosha na ajue kusoma mandhari na mazingira.
Mandhari kwamba tunafanyaje hapa.
Sawa sawa. Sasa lakini hii ni katika level ya chuo ama namaanisha kwamba ni level ya juu kabisa. Unadhani sasa iko haja ya kujadiliana nyie wataalamu na somo hili lianzie katika ngazi ya chini hata ngazi ya msingi kabisa?
Sasa hilo nao sema hali, unajua ni sehemu tu, ni uigizaji. Unajua ile ni uigizaji tu. Ni mafunzo ya uigizaji.
Kwa sababu ndo sanaa yenyewe tunaposema sio hiyo uigizaji tu. Ile tunasema sanaa, utamaduni na michezo mbalimbali. Nadhani imefikia wakati mwafaka sasa kuingiza kwenye mitaala liwe kama somo kabisa kuanzia ngazi ya chini.
Ukiangalia mitaala yetu hilo somo lipo, linaitwa stadi za kazi kwenye shule za msingi. Kule wanafundishwa hayo mambo.
Stadi za kazi.
Lakini pia na kwenye shule za sekondari kuna shule ambazo zinafundisha saizi kabisa maigizo, theater arts, sanaa za maonesho, lakini kuna shule zinafundisha sanaa za ufundi, fine arts, na muziki, na vinafanyiwa mtihani wa form 4. Si nyingi. Kwa hiyo bahati mbaya kuna shule zingine hazina, kwa hiyo vijana wenye mwelekeo huo wanakosa. Lakini zipo. Labda tunachoweza kusema ni kwamba shule nyingi basi zingejitokeza zaidi kutoa nafasi kwa vijana wenye mwelekeo huo. Lakini vipo zinafundishwa shule ya msingi, stadi za kazi ipo. Ambao ndio sasa mwendelezo akifika kwetu, na sisi tunatoa mafunzo kwenye ngazi ya certificate na diploma. Lakini hao kuna wengine wakimaliza mfano kwenye chuo chetu wanakwenda kufanya kazi zao. Wengine wanakwenda kusoma, wanaenda vyuo vikuu Dodoma, chuo kikuu cha Dodoma, chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Kujiendeleza zaidi.
Kujiendeleza.
Sawa.
Mambo ya filamu, mambo ya sanaa za ufundi, mambo ya sanaa za maonyesho.
Sawa sawa. Benjamin, katika tamasha hili la 38 kuna fursa gani ambazo mtu akija anaweza akazipata huko?
Fursa ambazo kama mkuu alishasema awali, ya kwanza ni fursa ya biashara. Tamasha letu tunakusudia la mwaka huu kukusanya zaidi ya watazamaji 60,000.
Sawa.
60,000 na kuendelea. Kwa hiyo kwa idadi hiyo ya watu unaona kwanza kuna fursa ya watu kupata malazi kwa eneo lote la Bagamoyo, wenyeji wa Bagamoyo, wenye hoteli na loji mbalimbali.
Wameshajiandaa, mmeshawaandaa kisaikolojia.
Yes, wameshajiandaa. Yes, kwa sababu wanajua kuna watu wengi, wageni wengi wanakuja.
Karibu mgeni, mwenyeji apone.
Yes. Na pia kwa upande wale wa chakula. Chakula na vinywaji. Kuna watu saizi wanajiandaa pia. Hoteli zilizoko karibu na sisi, migahawa, wote wanajiandaa kwa ajili ya kuhudumia idadi kubwa ya watu ambao wanategemea kuwepo Bagamoyo. Lakini pia watu wa usafiri wanajiandaa pia kwa sababu wanajua kuna watu wengi, tunategemea watu wengi kutoka Dar es Salaam pia kufika Bagamoyo. Kwa hiyo kuna watu wamejipanga pia kupeleka abiria wakati wote.
Sawa sawa.
Magari yanaweza kawa yanaishia saa 2, saa 3, lakini wakati wa tamasha unakutana na magari yako wakati wote Dar Bagamoyo yanaenda.
Sawa sawa.
Ndio.
Nakushukuru sana Benjamin, Dr. Makoe, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami. Hakika tutahudhuria kwenye tamasha la 38. Nitakuja kula pweza huko.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Nitakuja kula pweza huko kwenye tamasha.
Na wananchi wote tunawakaribisha kwa kweli kwenye tamasha letu.
Sawa sawa.
Inakuwa ni wiki nzima wanakaribishwa Bagamoyo.
Wanakaribishwa.
Ni mji wa utalii na kila kitu.
Sawa sawa. Tuje kwenye Bagamoyo ya kisasa, sio ile ya zamani.
Sawa sawa.
Nakushukuru sana mtazamaji kwa kushirikiana nami katika mazungumzo haya, na hasa tulikuwa tunazungumzia tamasha la 38 la utamaduni ambalo linafanyika Bagamoyo. Tamasha hilo limeanza tangu mwaka 1981. Ni wakati wa kutafakari na kuangazia wapi sanaa yetu inapoelekea na kujenga fikra ili kuwa na mawazo mapya yenye kujenga sanaa yetu na utamaduni. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika kidogo na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Asante. Shukrani.